Mkimbizi katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu mkoani Kigoma amefariki dunia kutokana na ugonjwa wenye dalili zinazofanana na Ebola. Hata hivyo, uchunguzi unafanyika kuthibitisha ugonjwa huo halisi uliosababisha kifo cha mtu huyo. Hapa studio tumemwalika mtaalamu wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa Wizara ya Fedha na Ustawi wa Jamii hapa nchini Tanzania, Daktari Vida Mbaga kufafanua zaidi. Karibu sana daktari.
Asante, nashukuru Yvonne.
Tuanze moja kwa moja, kumekuwa na hii hofu ya huyo mtu, habari zinaeleza nini hasa?
Ndiyo. Ni kweli kwamba katika mkoa wa Kigoma kumekuwa na mgonjwa ambaye alifariki. Mgonjwa huyu alikuwa ni mkimbizi wa kutoka Burundi ambaye amekuwa kwenye kambi ya Nyarugusu kwa miaka 3. Mgonjwa huyu alikuwa katika mipango ya kusafirishwa kupelekwa Marekani chini ya mpango maalum ambao uko chini ya shirika la wanaohudumia wakimbizi. Kwa hiyo alikuwa amepelekwa kwenye kambi pale mjini Kigoma tayari kusafirishwa kwenda Marekani. Kwa hiyo mnamo tarehe 9 alianza kujisikia anaumwa, na hasa hasa dalili alizokuwa nazo ni dalili za kutokwa na damu kwenye sehemu za macho, fizi na pia puani na masikioni. Mgonjwa huyo alipelekwa hospitali ya mkoa wa Kigoma mnamo tarehe 9. Na dalili nyingine alizokuwa nazo ni dalili za kuchoka.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa inathibitisha wazi kwamba mgonjwa alikuwa na Ebola ama?
Jambo? Hapana. Hiyo tu haiwezi kuthibitisha. Kitu kimoja ambacho pia mgonjwa huyu tulitegemea kama ingekuwa hivyo labda angekuwa pia na homa kama ilivyo ambavyo Ebola iko kwenye kundi tunaloita viral hemorrhagic fever, ambao ni magonjwa yanayosababishwa na virusi, yanasababishwa na homa na pia yanasababishwa na kutoa damu mara nyingine. Sasa mgonjwa huyu hakuwa na homa, lakini alikuwa na ugonjwa wa kutoa damu katika sehemu hizo ambazo nimeeleza. Kwa bahati mbaya tarehe 10 mgonjwa huyo alifariki dunia.
Kwa hivyo hakuna uthibitisho wa moja kwa moja unaoonyesha hilo.
Hakuna uthibitisho unaoonyesha kwamba mgonjwa huyu alikuwa na ugonjwa wa Ebola, ila hatuwezi kusema kwamba 100% hakuwa nao.
Hakuwa nao.
Lakini vipimo vimechukuliwa, vimeletwa katika maabara ya taifa Dar es Salaam na vitaendelea na uchunguzi katika kupima magonjwa mbalimbali ambayo yanatoa dalili kama hizo alizokuwa nazo mgonjwa.
Sasa wizara inafanya nini sasa? Ina mpango gani wa dharura kuliangalia hilo swala hususan mipakani na hata kwenye hizo kambi pengine?
Tangu kumekuwa na tishio hili la ugonjwa huu katika nchi za kule Afrika Magharibi, tumekuwa na mipango ya kuzuia, ya kufanya uchunguzi wa wasafiri wote wanaotoka, hasa wale wanaotoka katika nchi za Afrika Magharibi. Kama kukitokea abiria ambao wametokea katika hizo nchi, wanahojiwa zaidi na wanachunguzwa kwamba wanaelekea wapi na wanafuatiliwa kwa kupimwa dalili ambazo zinafanana fanana na kuelekeana na Ebola, hasa upande wa homa na zile dalili zingine. Wanafuatiliwa kwa siku 21 tangu walipotoka kule sehemu ambazo kuna ugonjwa.
Kwa hivyo hakuna wasiwasi kwenye hilo, sio?
Hakuna haja ya kuwa na hofu, ila kuna haja ya kuchukua tahadhari. Wananchi wanatafadhalishwa, wanahimizwa kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa bado uko kule Afrika ya Magharibi na uwezekano wa kuingia pia upo, lakini kwa yule mgonjwa ambaye ameonekana bado tunaendelea na uchunguzi.
Asante sana.
Asante.
Ni Daktari Vida Mbaga ametoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii hapa nchini Tanzania.